Ũyũ rĩu ĩ leo hatutafanya siasa huku kwa sababu aya maũkĩte gũkũ matingĩũka gũkũ gũtuĩke nĩ marĩria gakundi ka andũ 200 tiguo nĩ mũgongo wĩ kũrĩkũ wĩ kũrĩa Kanyombora na nĩ menda twauma va wa mũndũ wĩ ava ũrĩa ũtarĩ na ngari nĩ tuga nĩo magũtongoria tuthiĩte Kanyuambo ĩ nĩkuo tũkũberwo ũboro lakini ndũ icio ũtongoria itĩo ti kwaigũragwa atongoria a bũrũri the next government mayava nĩ makaugaga twaĩ Kanyombora na Kanyombora nĩkuo twavoerwe tunachukua serikali tikuvewa tunachukua riu nigetha tukande gwika maundu mau. I will make sure we only talk selected leaders, but that is not to say all the other leaders are not recognized. Because we are going to the field, tutaongea wapi? Pale kwa uwanja. Kwa sababu tukiongea hapa na mkose kuongea tena kule, sitakuwa mbala. Now, I want to start with Mheshimiwa Mukunji. Yeye ni kijana yangu kutoka Manyatta.
Haya, thank you. Thank you, Mheshimiwa Lenny Kivuti. Yeah. Kanyuambora ACK. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, Ngai kwa hewa. Ngai ni mwega. Vindi ciothe. Your Excellency, the People's Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, Reverend Dorcas ambaye ametuhubiria leo, Your Excellency, my very good friend Vandu va Kamba, Kalonzo Musyoka, my good friend Waziri Eugene Wamalwa, mzee wetu huku Embu, na rafiki yetu JB Muturi, na kingpin ya Wameru wote, kingpin wa Wameru wote, Mithika Linturi, na viongozi wote wale wako hapa, pamoja na kwaya ambayo imetuongoza leo.
Oh yes.
Na mimi natambua kwaya sana kwa sababu mimi nakuaga kwa kanisa yetu, mimi ni mmoja wa kwaya, naimbanga pale base. Na wale wageni wote wako hapa, aspirants, officials wa chama zetu, pamoja na viongozi wa bunge. Nimeona tuko na rafiki yangu mbunge wa kutoka kule Ukambani, tuko na senator wetu kutoka Murang'a, mawakili. Mimi nataka kuchukua fursa hii kusema asanti sana kwa kukuja kutupea joto gutuvorugari kana teguo. Na kama kuna kitu imeniingia kwa roho leo ni ile mahubiri Pastor Dorcas ametuhubiria. Hebu mpigieni makofi mzuri. Pastor Dorcas ameongea na kila mtu na roho yake hapa. Sasa wewe mwenye unaenda kuangalia simu ya mzee, weka kando hiyo maneno, si ndio? Kwa sababu tunataka boma zetu zikuwe sawasawa, and it's a fact that where this country goes wrong is when they don't respect the family values. And mimi hapa, there is a very good example I can give. Hii upendo tunaambiwa. When I look at JB Muturi and I see Lenny Kivuti dancing and singing together, Mimi naona hii Kenya yetu imeshikana na iko sawa sawa. Na hiyo upendo imelimiwa, imefika Ukambani, imefika Kenya mzima. Courtesy of these leaders we are seeing here. Kuna mtu amejaribu kuformat akili yetu, kutuambia yeye ndiyo kona network na yeye ndiyo kona network ya kuleta Wakenya pamoja. Na anasema sisi wote wengine ati sisi zote ni wakabila. Yeye ndiyo pekee anajua kuleta Wakenya pamoja. Na ukipiga darubini vizuri na upime, unapata yeye ndiye the most tribal person ambaye anaishi Kenya yetu. Wacha tushikilie hawa watu, tuwaendelee kuwaombea Mungu, tuendelee kuwaleta mbele ya madhabahu, kwa sababu we need a united Kenya. We need a united Kenya. Si ni sawa sawa? Na kufika kwetu leo hapa haijakuwa rahisi. It's important I say that. Leni utaniongeza tu dakika 2 ndio niweze kumaliza. Tulia kidogo hapa tuongee kwa sababu ni muhimu. Hapa tumefika leo, nimeambiwa hapa nje pamejazwa polisi. Na hii vitisho imeanza jana kuambiwa msifike, mtapigwa bunduki, mtapigwa risasi. Ati tusifike huku, ati Karish aonekane ana marafiki. Wewe Karish, mimi nakwambia uko na marafiki Kenya mzima, we are waiting for you. Wakati yule mbunge mlikuwa na yeye aliachana na kazi yake, mimi kama Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. Nilijitolea nikasema ni mimi nitakuwa naangalia maneno ya Mbeere North mpaka mpate mbunge mwingine. Nikawaangalilia wakati Muguka ilikuwa inataka kuwekwa kando, mimi nikasimama kidete. Nikasema Muguka isiguzwe kwa sababu hamkuwa na mbunge wa kuwatetea bunge. Sasa mimi nataka mnipee huyu Karish ndio niweze kukua na sauti mbili za kusaidia nyinyi msikanyage sana. Na kwa sababu mimi najua kama kuna mtu anaelewa hii area yetu vizuri ni Karish. Mimi nataka kuomba mshikilie, na asante sana my very good friend Archdeacon. Umemuombea, umemweka mbele ya Mungu na umetuarika huku na ukatutengeneza mzuri. Mimi naomba Mungu tukue na uchaguzi wa amani. Ile mipango yote inapangwa ya kuharibu. Kuna mipango kadhaa. Kuna mipango ya kuhakikisha mtatishwa na polisi msitokee kupiga kura. Mimi nataka mkue ndume kama Mukunji. Mkue ndume kama nini? Kwa sababu kitu ya kwanza mimi nilishikwa nikawekwa nikaitwa mpaka terrorist. Wakati nimeitwa terrorist wakadhani mimi nitatishika ati niende nipige magoti. Nikasema nimekuwa ndume zaidi. Kwa hivyo tushikane, tuendelee kuwa kitu kimoja na tuende kupiga kura zote on 27th ili tuweze kuhakikisha Karish kimurekia mbere nigiatonya kuria mbunge. Sawa sawa. Ngai amurathime na amwike wega. Sijui kama mchungaji tunasukuma tukimaliza. Haya, mimi nimesukuma na 30,000 Kenya shillings. Asante.
Asante sana. Rĩu ũkuona ngũgenda hakuhĩ na Mukunji. I looked at my watch. Tukisema kila mtu dakika 10 tutatoka hapa saa 8:30. Na tukitoka hapa tuko na mahali tatu, tuko na mikutano ya hadhara leo. So, Senator, when I call the next speakers, tafadhali fupisha.